Wapenzi wa Bahari ya Kiswahili pamoja na wanafunzi wetu, niruhusu nihitimishe uainishaji wa konsonanti kwa kuangazia kigezo cha hali ya glota au msepetuko wa kanda za sauti au mtetemeko au mrindimo wa nyuzi za sauti. Tunapotamka sauti yoyote ile, huwa kuna aidha sauti itakuwa na mtetemeko wa nyuzi za sauti au hakutakuwepo na ule mtetemeko wa nyuzi za sauti. Hivyo tunapata makundi mawili ya sauti hizi. Moja, tunapata sauti ambazo ni ghuna na sauti ambazo ni sighuna. Tunapotamka sauti ghuna ni kwamba nyuzi za sauti huwa zinarindima, huwa zinasepetuka, huwa zinatetemeka. Sauti hizi ni pamoja na ba, tuna ga, tuna da, tuna sauti kama ma, tuna sauti kama na, tuna sauti kama vile va, tuna sauti kama vile da, tuna sauti kama vile ja, sauti kama vile nga, sauti kama vile la, ra na kadhalika. Sauti ambazo ni hafifu au sauti ambazo ni sighuna ni pamoja na fa, tuna sauti kama pa, tuna sauti kama a, sauti kama sha, sauti kama vile ta, sauti kama vile da na kadhalika. Natumai nimeweza kukufaa katika kipindi hiki cha kuangazia uainishaji wa konsonanti kwa kuangazia kigezo cha mtetemeko wa nyuzi za sauti. Asante sana, mzidi kubarikiwa.